Na mtazamaji, wadau wa sekta ya utalii humu nchini wameelezea wasiwasi kuhusu ada zilizoongezwa hivi majuzi za kuegesha magari katika hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori ya Maasai Mara. Wakiongea kwenye mkutano wa chama cha wamiliki wa kampuni za shughuli za utalii humu nchini, wadau hao walisema kuongezewa kwa ada hizo kumechangia kupungua kwa idadi ya watalii humu nchini na pia kuathiri fursa za ajira katika sekta hiyo. Wakati huo huo, balozi wa Uganda humo nchini Paul Mukumbya aliwapongeza wadau wa sekta ya utalii kutokana na juhudi zao za kuimarisha sekta hiyo hususan wakati huu wa msimu wa sherehe. Mukumbya alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya Kenya na Uganda katika makuzi ya sekta ya utalii.
Having in the tourism sector is haphazard decisions that are being made. And I love a quote of one park that we sell, that is Maasai Mara National Park, is a very good example of challenges that we get in losing customers to a neighboring country because there were introduction of fees that were never consulted on.
When you go to the Kenya coast, majority of the people in the farm trip are young people. So really, the young people are not for the future. They are for now, and we are making very good use of them to promote and sell both Uganda and Kenya.